Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe ameshauri kuanzishwa kwa soko la mazao ya wakulima ambalo litasaidia kuwapatia bei nzuri ya mazao yao. Waziri Maghembe ametoa ushauri huo wakati wa uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya wakulima Nane Nane kanda ya Mashariki yanayofanyika katika viwanja vya Julius Nyerere mkoani Morogoro. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Ni uzinduzi wa maadhimisho ya siku ya wakulima Nane Nane yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere manispaa ya Morogoro, ambapo mgeni rasmi ni Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa Jumanne Maghembe, ambaye kabla ya uzinduzi ametembelea mabanda mbalimbali ya maonesho ikiwamo manispaa ya Ilala, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA Morogoro, Jeshi la Kujenga Taifa JKT.
Jambo la kwanza ambalo lazima tuondoke kwenye business as usual ni kuhakikisha kwamba pale wakulima wanapovuna tu pale ndiyo na walanguzi wanakwenda kununua mazao ya wakulima kwa bei ya kutupa. Ni muhimu kabisa pale wakulima wanapozalisha na mazao yako tayari ndio wamevuna, serikali iweke bei ya mazao kulingana na bei ya commodities, kulingana na bei ya mazao ya dunia. Viwanda vyetu kwa 90% mpaka utakapokwenda mbele vitegemee malighafi kutokana na kilimo chetu.
Profesa Maghembe pia amezungumzia masuala mbalimbali ya uzalishaji wenye tija kwa mkulima na soko litakalompatia faida.
Na washauri kwanza jeshi lenyewe kwamba litoke hapa liwafate wakulima na kufanya haya mambo ambayo wamefanya hapa kwenye mashamba ya wakulima. Alafu na wale wakulima ambao wanaweza kuja hapa wawaalike kuja hapa kuona kinachoendelea na ubora wa vipando ambavyo wanavyo hapa.
Taarifa ya katibu tawala mkoa wa Morogoro Clifford Tandari kwa mgeni rasmi imebainisha kuongezeka kwa mapato baada ya shughuli za Chama cha Kilimo Tanzania TASO kukabidhiwa kwa sekretarieti ya mkoa huo, huku mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe akiwataka wale waliopangishwa katika nyumba za maonesho kuondoka katika kipindi cha miezi mitatu.
Tumeona mwaka huu tumepanda kwa ajili kwa njia ya mapato. Kumbe hizi shughuli hii ya uratibu ukipewa serikali tumeona imefanya vizuri zaidi kuliko NGO, kwa sababu tumevunja rekodi ya makusanyo mpaka sasa tumekimbia milioni 80 kwa budget tuliyopata sasa hivi.
Wale wote ambao walipangishwa bila kufuata utaratibu katika majengo ndani ya eneo hili la Nane Nane wajiandae kupisha kistaarabu, si vizuri watolewe kwa nguvu. Ni taratibu za sheria zitafuatwa, notisi watakabidhiwa, na baada ya miezi mitatu basi maeneo yale wayapishe.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.